Sio mfano wa Tanzania tu, ni mfano wa Afrika nzima. Kwa hiyo lazima tujitahidi kuwa bora kuhakikisha kwamba tuna maintain standard na ubora wetu.
Ahmed Ally, wewe ni mmoja kati ya waandishi na watangazaji ambao umepita kwenye shughuli za uandishi wa habari, lakini kwenye tamasha ambalo lilipita la Yanga, waandishi wa habari hawakupewa heshima ya kutosha. Ahmed Ally, pengine kwa upande wa Simba mnaichukulia vipi hiyo na mtarekebisha kwa namna gani?
Tumesharekebisha. Simba hatuwezi kufanya unyanyasaji kama huu ambao umefanywa na wenyewe. Tumegawa accreditation mwandishi jana. Hivi ninavyozungumza na wewe, kila mwandishi ameamka na accreditation yake, ni yeye tu kuja uwanjani kuja kufanya kazi. Mpaka kuwapatia usumbufu aina yoyote, wao ni watu muhimu kwao. Hivi ninavyozungumza na wewe, Lugano Israel kupitia FM athibitisha kwamba kila mwandishi amepata kadi yake na tayari kwenda kwenye tukio. Inawezekana wasipate wote, kwa sababu haiwezekani tukawapa wote, lakini wale ambao tumejizatiti tumeona ya kwamba tumewapa na wana kadi zao asubuhi hii.
Vipi lakini juu ya wachezaji ambao watatangazwa, Manzoki vipi na imeishia wapi?
MANZOKI ameondoka jana kuelekea Uganda, yuko na timu yake ya Fighters. Wachezaji ambao tutawatambulisha hivi leo wote ni wale ambao tulimewasajili na tumewatangaza kwenye mitandao yetu.
Naam, huyo ni meneja wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba is the best team East Africa. Mchezaji gani hawezi akapenda cheze kwa one of the best team? Kila mtu maishani mwake anataka kudevelop. Kuja Simba wala kukwenda kwa timu ambayo iko kubwa, nitakuwa tuna furaha. Agent wangu yuko tayari, wako na maongezi na watu wa Simba, wako na manager wa Simba, wanaongea, kila kitu inaenda sawa sawa. I hope very soon tutakuwa tumepata conclusion fulani kufuatana na hiyo mambo. Kuhusu watu ambayo wanasema wamesema nimeongeza mkataba kwa mpaka 2025, hiyo sio kweli. Kusema kama nakuwa na mkataba mpaka 2025, no. Unajua mkataba ambayo niko nayo na hiyo mkataba inajulikana. Siwezi nikae hapa leo niongee vibaya ya klabu yangu kwa ajili ni klabu ambaye nipatia platform na ni klabu ambaye naheshimu sana. Najua kama kuna official letter ambaye Simba ilitumia club ya kusema kama wananihitaji, yes, kukuya ongea kunihusu mimi. Najua kama hiyo barua tayari Vipers yupo nayo. Sio tu Simba peke yake, ni matimu mingi ambaye wanaita agent wangu.
Ukiwasikiliza Vipers namna ambavyo wanaongea kwamba wewe bado umesalia na mkataba, na kutokana na taarifa ambazo zipo zinazosema kuwa umeongeza mkataba mwingine, ni kweli? Isije kawa wewe mwenyewe pengine pasipo kujua ukawa umesaini nao na wao wakawa na ushahidi wa kimkataba, ndo ambao unawafanya Simba pengine waone ugumu wa wewe kukusajili.
Na kuambia ukweli kama hiyo mkataba ambayo wamesema imeenda mpaka 2025, hiyo mkataba hayupo. Hiyo mkataba hayupo. Wakisema kama hiyo mkataba hayupo mpaka 2025, hayupo.